Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Mahakama hatimaye imetoa uamuzi ikipinga juhudi za chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kupendekeza ama kusukuma ili zile servers za kura za mwaka wa 2022 ziweze kufunguliwa ili kubaini ni nani aliyekuwa mshindi halali wa zile kura za uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2022. Na kulingana na vile hizi habari zimeweza kuchapishwa siku ya leo pale kwenye gazeti la The Nation Africa, zinasema ya kwamba the push by the opposition for audit of the 2022 presidential polls outcome has been dealt a blow after the court put brakes on the process. The High Court blocked Parliament from appointing a panel to audit the presidential election as proposed by the National Dialogue Committee in its report, pending the determination of a petition filed by a human rights defender. Justice Dora Chepkwony certified the case by Francis Muruthi Ndegwa as urgent and granted orders restraining the National Assembly and Senate from implementing Chapter 2 of the report, which calls for an audit of the presidential election. Kwa hivyo mtazamaji wangu, vile ambavyo chama cha upinzani cha Azimio la Umoja walikuwa wamekubaliana pale kwenye yale mazungumzo ya kitaifa ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza, walikuwa wameafikiana maelewano ya kwamba watakuwa wanafanya audit ya zile kura za mwaka wa 2022, lakini sasa nayo mahakama imepinga zile kura zisiweze kufanyiwa audit. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hakuna jambo lingine linaweza kufanyika kutoka kwa upande wa upinzani kusukuma ama kutaka zile servers ziweze kufunguliwa. Na mtazamaji wangu, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.